Mbiu ya uchaguzi 2024 na 25. Wageni wetu wamewadia. Tumeanza kuzungumza mengi, lakini bado hawajatupatia majibu. Lakini na sisi hatukuchoka kuwapatia nafasi watueleze yale walionayo. Wageni wetu hawa wakaanza kufungua mdomo ili kuanza kujitetea, na utetezi wao wa kwanza ulihusisha taifa la Ukraine pamoja na Urusi. Wakatueleza, si mnaona machafuko yaliyokuwepo kule Ukraine yamesababisha mpaka huku hali zetu za kimaisha na fedha kuto kuonekana. Baadaye wakatutoa hofu kwamba yuko anayefanya kazi ya kukwea pipa kila uchwao ili kwenda kututafutia vijisenti, basi ili tuweze kufanya maendeleo na hatimaye kurudisha fedha kwenye mzunguko wake kama ilivyo kawaida. Wageni wetu hawa wakaendelea wakasema, mkitupatia ridhaa sisi kushika dola, basi tutawapatia kila mnachotaka. Tuko sisi, wako hawa na wako wale ndugu zetu wengine, ambapo nyinyi huku uraiani mnawaita kama wahuni. Wageni wetu wakaendelea kutupa nafasi kama tuna lolote tunalotaka kulifahamu kutoka kwao. Jopo letu bila kusita likawagubika tena na maswali. Fedha zinazoenda kukopwa huko nje ni za kwetu ama ni za kwenu? Na mbona tunasikia kwenye mitandao kutoka kwa viongozi wenu eti watu wanasafirisha fedha mpaka kwenye mabasi? Je, hili lina ukweli ndani yake? Lakini pia mtueleze sakata hili la kukatika katika kwa umeme ilikuwaje? Tunataka kufahamu hatima yetu sisi wa machinga pia. Masoko yetu mengi yamechomwa takriban kila mkoa. Je, serikali ina mpango gani? Na isitoshe tunaondolewa katika miji tukionekana ni wachafu. Hata lile swala la vitambulisho vilivyowekwa na Bwana John Pombe Magufuli navyo mkaviondoa, na mkifikiri kwamba ama mkijinasibu kwamba mtakuja na mpango bora madhubuti utakaotufanyia tuwe na maisha mepesi na kuweza kufanya biashara. Hebu tuelezeni ilikuwaje nako huko? Lakini bado tunachanganyikiwa, eti serikali hii ni serikali bado ya awamu ya tano ama ni serikali ya awamu ya sita? Hebu tusaidieni, maana awamu inabadilika mara baada ya mtu kuwa amechaguliwa kwa kura za Watanzania, akaapishwa, akashikishwa ngao ya ulinzi. Tena sio viwanja vya Ikulu hapa Magogoni ama pale Dodoma, la hasha, pale kwenye uwanja mkubwa wa Uhuru pale. Mlipata wapi kutuhalalishia kwamba serikali hii ni awamu ya sita na sio awamu ya tano? Ama ilikuwa ni sharti la lazima mjitenge na uongozi wa awamu ya tano ili sasa ndio muweze kuyafanya mengi ya kwenu? Wageni wetu, maswali tunayo mengi, na weni mikono tupate chakula cha jioni. Kataa wahuni.